Adhimisha wiki la utumishi wa umma. Kwa kawaida huko nyuma tumekuwa tukiadhimisha kwa kufanya vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na kuadhimisha kwa wafanyakazi kuandika maoni yao kuhusu utaratibu wa kazi sehemu za kazi, lakini mwaka huu tumeona tufanye kwa tofauti zaidi. Unafahamu mazoezi ni muhimu sana katika afya ya binadamu, na unafahamu mtumishi yote wa umma akiwa na afya njema tunategemea utendaji kazi wake unakuwa mzuri. Kwa hiyo kulitambua hilo, tumetaka kuwatia moyo au kuwaonyesha wafanyakazi kwamba ni muhimu sana kutunza afya zao kwa kufanya mazoezi. Sasa ili kuliona hilo kulifanya kwa vitendo, tumeamua mwaka huu tuadhimishe ili wiki la utumishi wa umma kwa kufanya mazoezi au bonanza la michezo. Sasa unafahamu tumeshamaliza sehemu ya mazoezi ya viungo na sasa tunaenda kwenye mpira wa volleyball na netball. Baadaye tutakuwa na mpira wa miguu na michezo mingine itakayofuata kama kukimbiza kuku na vitu vingine. Lakini kusudi kubwa la kufanya hivi ni kuwaonyesha na wafanyakazi wetu kwamba ni muhimu kufanya mazoezi ili kuweka afya yako katika hali nzuri. Na kama mnavyokumbuka, hata rais wetu mpendwa Mama Samia amelisisitiza sana hili kwamba ni vizuri na inapendeza sana watu wakafanya mazoezi. Unajua, shida tunayoiona ni kwamba mara nyingi tukiona mwili hauwezi tunaenda kwenye dawa hospitali. Sasa tumekuwa na tabia ambayo sio nzuri sana kwamba mpaka daktari akwambie fanya mazoezi. Lakini sisi kwa kulitambua hilo tumeamua kuhamasisha kama uongozi wa chuo kuonyesha wafanyakazi wetu kwamba ni muhimu kufanya mazoezi. Naibu mkuu wa chuo upande wa mipango fedha ataliangalia hili ili tuongeze idadi ya siku za kufanya mazoezi au kufanya bonanza la mazoezi ya mwili kwa mwaka, angalau hata kila baada ya robo mwaka unafanya hili bonanza la mazoezi, ambao kwa kufanya hivyo naamini kabisa mtu binafsi sasa atapata ile changamoto, atapata ile hamu ya kuendelea kufanya mazoezi yeye nyumbani na sehemu zingine za kazi. Sisi tumefanya kama watumishi wa umma ambao tu Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, lakini mazoezi ni kwa kila mtu, uwe kwenye utumishi wa umma, uwe kwenye private sector, uwe unafanya kazi zako nyumbani, mazoezi ni muhimu sana. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote na wote ambao wanatusikiliza kwamba tufanye mazoezi.
Leo tuko kwenye hili zoezi la bonanza la kwa watumishi wetu. Kama mnavyoona tumeshirikisha watumishi wote. Kama tunajua kwamba hii ni taasisi ambayo ina academic staff na non academic staff. Kwa hiyo tunapofanya bonanza kama hili tumewashirikisha wote. Na ni utaratibu wetu, tumekuwa tukifanya kwa mwaka mara moja kama bonanza, lakini michezo ni ya kila siku. Na mara nyingine tunashiriki michezo mingine ya kiwizara, kitaifa, na tumepata vikombe mbalimbali ambavyo vipo. Kwa hiyo zoezi la michezo kwetu ni kitu ambacho tunakipa nafasi kubwa, na tuna mpango zaidi wa kusema kwamba labda tutakuwa na bonanza la namna hii mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ni mipango ambayo ipo. Plani yetu ipo ya kutengeneza viwanja, kwa maana ya kwamba ukiangalia sasa hivi tumeendesha zoezi la kutengeneza master plan ya chuo, na unasema kwamba katika plani inaanzia huko. Kwa hiyo kwenye master plan yetu tumeaddress vizuri swala hili la viwanja, na tutatengeneza viwanja tu ambavyo vina hadhi. Na kama ulivyosema kwamba serikali imepunguza hata hizo gharama za nyasi bandia, basi ni taarifa nzuri kwetu ambao tutajitahidi tuweze kuweka hizo nyasi bandia na kuweka viwanja vyetu viwe katika standard ambayo inafaa.